Habari. Sasa Ema, sikiliza Ema. Wewe ongea na Beni, ndio tunataka tuanze mazoezi sasa hivi. Ongea na Beni. Tukipiga show moja pale kwenye kata pale. Hey, Beni, mwenyekiti sio mwenyekiti nani anajua kila kitu kwamba vijana wafutio wameingia. Hey. Wewe mwambie mwenyekiti Jose, mwenyekiti Jose Kitangiri B tunatisha. Wewe Beni tulia, show zetu ni hatari. Hey, wewe mwambie na ngoja tuanze mazoezi Ema, tulia. Sasa hapa ili dili hili. Hapo sasa. Hapo ndipo tunaingia hapo. Wapi makurige mkono wa sokwe? Ema, cheza kidansi, cheza kidansi, cheza kidansi. Makuriga cheza kizombi zombi, zombi zombi. Hey, mama, mama. Taka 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 taka. Hey. Hey. Mama, hapo sasa. Tatu ingia, tatu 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 ka stand by. Okay. 1 2 1 2. Hey. Tugende. Mama. Hey, hey. Tugende. 1 2 1 2. Hivi aka nivyo. Sasa hapa ngoja tuendelee na ile akwe. Ile nyingine sasa. Ile ambayo niliua hata Beni akiona ile. Ndio.
Karagwe,
Are you ready?
Karagwe mko tayari? Karagwe,
Are you ready? Karagwe mko tayari?
Kamdingi fulani Chocho Bukoba.
Bashungwa tano tena. Aya ningekuwa.
Unakufa sasa hivi hatari.
Habari. Yo. Napiga zoezi hapa, unajua tuna show moja imeandaliwa na watu wa kata hapa Kitangiri hapa. Atakuwa mwenyekiti Jose, atakuwa pale. Na huyu Beni mtu wa maendeleo. Na nani na Ema. Tunataka tufanye vitu. Tunaenda Kenya. Tena Kenya kufanya show pale. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Uko tayari nikushirikishe kwenye hili swala?
Unajua mimi nimekuja muda mrefu nikuona na ndio nikajua kweli vijana hamjitambui.
Ya. Kivipi?
Ndio maana hata mama
Nisende Nairobi? Na Nairobi.
Kwa njia gani?
Si Nairobi hapa tunapita katikati, tuna show kubwa imeandaliwa na watu wanani hawa wakata Kitangiri. Mwenyekiti Jose yuko pale. Beni nani su?
Tatizo unajua nyinyi vijana, ndio maana hata mama baadhi yenu amewatema, japo mna sifa lakini amewatema.
Mama gani? Maseda leo ni za mama nani? Mama yangu kanitema
Mama wa nchi.
Mama Samia yupo, kazi iendelee. Kazi inaendelea.
Sasa hii kasi ndio inaendelea hii.
Si unaona napiga show hapa? Uone kama napiga show? Uone?
Haya, sasa ngoja, huyu unayemsifia wewe unimjua?
Ha! Huyu, hebu msikilize.
Oli mushaija Bashungwa, Karagwe na Bashungwa, Innocent Bashungwa,
Huyu.
Haya, ndio ni
Bakuleke Bashungwa.
Wewe, umjui Innocent Bashungwa?
subili. Si ndio nataka nikuulize.
Wewe wapi wewe?
Nimfahamu. Ndio, si ndio huyo ambaye amepata hiyo nini inaitwa wisala.
Ni waziri, wizara.
Wisala hiyo ya kucheza ngoma.
Wizara ya sanaa na michezo na utamaduni.
Ndio hiyo hiyo. Si ndio hiyo?
Mbwenu.
Sasa wewe unapomsifia wakati ule wa kampeni, ulipokuwa unamsifia, sasa hivi amekusaidia nini?
Kunisaidia? Kwani mpaka nisaidie mimi? Sana saidia watu wengine pale.
Wewe si ilimuimba we kama msanii, si ndio? Na yeye bihati nzuri kadumbukia kapewa hiyo hiyo ya wasanii, si ndio?
Sawa.
Sasa je, we yeye amesakusaidia nini wewe?
Jana alinitumia kavocha ka juzi alinitumia kavocha ka jero. Kupokeaje kwake kwa simu? Yaani juzi alinitumia vocha ya jero juzi.
Focha ya jelo ndio inafanya wewe kijana ambaye unaambiwa ni taifa la kesho, unitegemea jelo.
Sawa. Ndio.
Kweli
Wewe wazo lako ni lipi mfano? Umekuja kufanya kujitambuaje?
mujitambue. Huyo sasa wewe unamuimba na kumsifia, amesaitisa kwamba we msanii kutoka Mara, we msanii kutoka Silati, we msanii kutoka Bukoba, we msanii kutoka Dodoma, hebu njoni tutafute chingi moto za wasanii. Na kwa nini wasanii wanatumiwa kwenye majukwaa wakati wa kampeni? Baada ya hapo hakuna hata mtu anakumbukwa.
Hilo ni neno hilo. Ni neno hilo. Ni neno. Maana fika hatua kunitumia jelo.
Haya, ukimupigia simu, ngoja, ukimupigia simu nipokea.
Unaona? Kwa hiyo sasa wasanii na nyinyi mujitambue kwamba
Lakini mimi Bashungwa mimi namuelewa. Bashungwa katengeneza Karagwe, kaweka rami.
nani?
Karagwe, kaweka rami na mpango wa kuweka Bashungwa Stadium.
Nani kaweka? Usitake kuingilia mpango mkakati wa chama husika ukasema eti fulani ndiye alijenga. Huo ni mpango ambao ulikuwepo na chama husika ambayo ndio kama inatawala ndio sasa inaendeleza ile, sio mtu, ile ni government.
Sasa wewe lengo lako la Bashungwa, wewe unataka nini yani?
Ndio mimi unajua ngoja, subiri, nimekusikitikia kitu moja.
Ngoja subiri. Ngoja.
Vijana badala mpige kasi mupate maendeleo, kasi aendelee. Nyinyi mnakalia kuongelea vitu ambaye hakuna. Sasa wewe unamsifia mtu ambaye tayari umesha mpeleka Dodoma na simu apokee.
Namba unayopiga imezuiliwa kwa muda.
Na ngoja nimpige.
Tafadhali wasiliana na huduma kwa wateja. Asante. The number you have called has been temporarily restricted.
Unaona temporary.
Please contact
Yaani minake hiyo kesa, yani ameisha kusuia wewe usibuta. Aya wakauono dunia hii.
Atakuwa bungeni Dodoma huyu.
Kufanya kesa kusuia simu.
Huyu anaita, inaita.
Haya, ngoja uone kama itapokewa simu.
Abashungwa mimi lazima apokee. Shika simu, shika simu, tumchafue huyu Mjaruo.
Sawa.
Atakuwa kwenye vikao, asipokea atakuwa kwenye vikao. Mimi namba yake si ninayo. Jamaa langu kabisa huyu. Bashungwa tano tena. Atapokea tu. Milaga na shika, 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 shika simu usiniaibishe. Shika simu usiniaibishe.
Nikupa 1000. Nikuongezea focha.
Hii tatizo hili.
Ndio sasa tatizo ambalo mimi nikwambia kwamba hivi vijana hamujitambui. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wakati hiyo simu anatafutwa, si ndio? Vijana sasa hivi mama wa nchi, si ndio?
Sawa.
Kasema vijana jitokeseni, undeni kikundi. Sasa ndio mimi nisema kama huyo ambaye mlikuwa mnamsifia sasa hivi kawa kwenye midelaka, mbona kisahau vijana wa Kilagwe?
Sawa. Wapi?
Simu unayoipigia.
Kilagwe.
Kawasahau?
Sasa kama nyinyi hivyo mlikuwa si mnamsifia, si ndio?
Ndio.
Mumemtungia na nyimbo. Angekuja akachukua ile kikundi. Si ni vijana nyinyi? Akasema bana, hii ni kikundi yangu mkurugenzi, patia hawa mkopo. Kama mama alivyoagiza kwamba vijana jitokeseni mchukue mkopo na mupewe mkopo ya miana ili muendeleze biashara, si ndio?
Sawa.
Hata mungetengeneza mkabuni ngoma, mkao mnawamba ngoma, mnanunua ngozi, mnawamba ngoma, mnauza kama utamaduni. Angewasaidia huyu ambaye mlikuwa mnamsifia.
Lakini mpango anao.
Wapi kama simu apokei, itakuwa mpango huyo anapangia wapi?
Sasa tunafanyaje?
Jitambue kama kijana.
Huyu. Sasa ngoja.
Wewe unamudisitabo bana, Alisa kataa kupokea simu. Sasa unampigia tena ya nini?
Subiri tumpigie hata huyu Oswini Kingi. Naye ashiki simu. Huyu ndo katibu we Oswini.
No?
Katibu mambo, katibu mambo, katibu wa Bashungwa mambo.
Naam.
Huyu hapa sasa ndo jamaa lake.
Ni aje?
Poa, hebu ongea na Okechi. Mwambie sasa, mwambie. Mwambie sasa yuko hewani.
Naam?
Na kusikiliza ndugu yangu Silama.
Huyu.
Yes.
Oswini yeye.
Naam, naam, naam.
Ongea na Okechi. Tuko naye hapa Okechi, ongea naye. Ongea naye sasa.
Ibali yako kitibu.
Salama, salama.
No, no, no.
Tulikuwa tuna shida ni Bishungwa.
Mlikuwa mna shida? Au watolee wape 100,000.
Oh.
Hello.
Basi, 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 Oswini basi. Nini, hii ni changamoto. Changamoto.
Ni kwa
Mbona sauti haitoki?
Ita hii problem.
kata simu bana.
Ngoja nikate. Wewe si ukate simu. Ebi simu ebi.
Play Bluetooth play.
Kashani aibisha.
Mimi ndio nikwambie hivi, vijana hamujitambui. Undeni gulupu. Sawa? Vijana saisi wako wangapi? Mnatengeneza kitu yenu wenyewe, ya mkono yenu wenyewe, mnaenda mnachukua mkopo. Maisha yanaendelea. Lakini sio kukaa kasi ni kusifia mtu. Umenielewa? Watu wangapi sisi tumewapigia kampeni? Niambie.
Wengi, wengi, wengi.
Haya leo hii wewe nakujua. Niambie.
Wame escape.
Wame escape, si ndio? Sasa na wewe escape, tumia bongo.
Hawapokei simu.
Utafute mbinu ya kuweza kuendelea. Haya maisha ya kukalili kwamba formula inakwendaga hivi kwamba ukipiga gia namba 1 ukirudi namba 2.
Pigia hata namba 4. Ondokea hapo hapo.
Haya, nimekuelewa.
Sasa muache ujinga. Kijana wa sasa piga hata kasi ya useremala.
Sawa.
Ndio nikwambia tengeneza.
Mimi kazi yangu ni msanii bwana wewe.
Hiyo ndio sasa tumia akili nyingine. Biada ya sanaa unatumia nini? Fanya hata machinga.
Haya, sawa. Nimeshakuelewa.
Acha kazi ya kukaa unacheza vitu ambavyo havikusaidii.
Sawa. Si nimekuelewa?
Ndio nikuambia sasa, tafuta akili.
Anga. Bana PhD.
Maguma privatu.
Bana nipo hapa, niko na rekodi ngoma nyingine ya Bashungwa.
Mbona kama
Na rekodi ngoma nyingine ya Bashungwa hapa.
na ngoma nyingine hapa shu.
Sasa PhD we, huyu ndio kameramani wake. Huyu ndio kameramani wake wa nani huyu?
Wa nani?
Wa Bashungwa huyu. Na ananikubali hatari ya noma huyu.
Kwa hiyo acha sifa wewe kijana, sifa itakuua.
Unaongea nini? Sisi
Tafuta hela. We nani, msaidieni huyu kijana huku, kazi yake amekuwa na luka luka kwa barabara, anacheza vitu hajulikani. Eti kisa anasifia tu jambo ambaye haeleweki. Badala mumsaidie na nyinyi hata mumupe studio
basi ameisha, siwende. Kwani hatuna studio? Karagwe tuna studio.
ya nani?
Inaitwa PhD Karagwe.
Sasa huyu unaelewa PhD, yani elimu yake ni ya juu, ndio maana amepata studio. Sasa wewe uache ujinga wako wa kuwa unafikiria vitu vya wenzio, tafuta cha kwako, tengeneza na we, create yourself.
Si nimeelewa, nenda basi.
Nilikuwa naenda huku,
Usijui unaenda wapi? Una mise wewe. Wewe unataka nisimbe na naimba Bashungwa tano tena. Fanya unavyojua utajua mwenyewe. Nenda, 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 nenda.
wewe sifia, si ndio sako?
Sawa si wa kwetu. Na nikwambia ukweli mimi yule jamaa nimesoma naye kabisa yule Bashungwa. Wewe wewe ukaniambia kitu chochote, ni waziri wangu na mkubali. Unataka nini? Unachotaka nini kwa mfano?
Tafuta hela, wacha sifa.
PhD. Wamenimind hapa bwana. Niko na record, nilikuwa napiga ngoma la hatari. Wakanifuata, oh sijui nini. Ila fresh tutawasiliana baadaye sawa.
Haina noma.
PhD cameraman. Ila hapa Shungwa na wewe tuangalie. Mnapenda kututumia kwenye kampeni. Mkishatutumia tukiwapigia simu ampokei. Napenda kututumia. Mbona mpenda kututumiaga nyie? Hapa tukiwapigia simu hapa mpokeagi. Tukipata matatizo bana, lakini kipindi cha kampeni sasa. Oh, Sharobaro, mwambie Brother K muje mtakuwa ma MC, oh, tutafanya miradi. Unaona mmepata hela kwa kweli, batu gora. Na sibifanyi na ile ndio naliacha huko.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.